Kwenye makaratasi inaweza ikaonekana kama ni mechi ngumu, ila kiukweli inawezekana isiwe na ugumu kabisa. Hii mechi ni ugumu kwa sababu wanakutana walimu bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamekuwa wanaonyesha ubora. Ahmad Ally umetoka kumtaja hapo, ni mwalimu mzoefu, amekuwa na ubora na ametengeneza timu yenye ubora kwa muda mrefu sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia hata benchi la ufundi ambalo limeachwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya mwalimu kuondoka, Pedro, bado ni walimu wenye uzoefu mkubwa. Lakini pia ukiacha tu uzoefu, wanajua matamanio ya viongozi wa Yanga ni nini, ni kuhakikisha kwamba wanabeba mataji walau yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Sasa ukitathmini hii mechi kitaalamu, ukianza na takwimu itakuonesha nini kinachokwenda kutokea kwenye siku ya kesho. Mfano mdogo, kwenye takwimu za mechi 11 zilizopita kati ya JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mechi 11 ambazo zilitakiwa zizalishe alama 33, Dar es Salaam Young Africans ameshinda michezo 8. Ni miongoni mwa michezo ambayo ni mingi sana kuweza kuperform na kuweza kushinda. JKT Tanzania wakipata sare 3 tu. Unaweza ukaona kwamba miongoni mwa timu ambayo ni bora zaidi kati ya Dar es Salaam Young Africans na JKT, JKT amekuwa mnyonge zaidi anapokutana na Yanga, kwa sababu tayari kwenye wastani wa kushinda mechi anaonekana huyu ni mtu ambaye yuko chini zaidi. Ukitoka hapo kwenye kutokuifunga zaidi Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi 11, akijitahidi ni sare. Rudi ukaangalie namna timu hizi zimekuwa zinaruhusu magoli. Tunaangalia ubora wa defense. Tunazungumzia defensive partnership, ubora wa kiulinzi kwenye defense. Tunaangalia wewe una concede magoli mangapi unapocheza na hawa wakubwa. Sasa ukiwatazama JKT na Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi za hivi karibuni, hizo nilizozizungumza takriban 11, JKT Tanzania ameweza kuruhusu magoli mengi sana ya kufungwa na Yanga, zaidi ya magoli 23. Ni wastani wa magoli mengi sana ya kufungwa na timu moja kwenye mechi hizo. Halafu yeye akifunga magoli 3 tu, wastani mdogo zaidi. Sasa ukiangalia hizi takwimu unaonesha kwamba Yanga anapokuwa anacheza na JKT anakuwa bora zaidi kwenye kufunga na JKT anakuwa bora zaidi kwenye kuzuia. Sasa nenda katazame takwimu za mechi 4 za mwisho, unaweza ukagundua kwenye mechi hizo 4 za mwisho JKT Tanzania matokeo mazuri zaidi walioyabahatisha ni ya kutokufungwa goli ya sare ya bila bila mechi 2, lakini mechi 2 zingine walifungwa goli 5, lakini pia waliwahi kufungwa goli 2. Misi ni timu ambayo ikitaka kutoa sare inapocheza na Dar es Salaam Young Africans yenyewe inajikita zaidi kwenye kutafuta sare ya draw. Sasa hii timu ambayo inajikita zaidi kwenye kutafuta sare ya draw na haiwezi kupambana kwenye quality bora kwa ajili ya kushinda, hii mechi ya kesho inakupa kitu gani? Huwa tunazungumza why and what is next, kwamba kwa nini na nini kinachofuata. Mechi ya kesho unaweza ukaigawa tu kwamba kama Yanga kwenye mechi 4 za mwisho wamewafunga magoli 7 na wao hawakuwafunga goli lolote, maana yake nini? Kwenye mechi ya kesho ya kombe la FA kitakachokwenda kutokea, unaiona Yanga ina wastani wa rau wa kufunga magoli 2 inapokutana na JKT. Kwa mimi ukiniuliza sasa kwa uchambuzi kwa kufuata rekodi nilizozizungumza, nitakwambia kitaalamu kwamba kesho Yanga akifunga magoli machache zaidi ni 2. Yaani kwa mtu anayebeti weka kuanzia magoli 2 Yanga wanayapata kwa sababu wamekuwa na wastani huo. Lakini ukiacha sasa kwa kuangalia takwimu, rudi uitazame Yanga na JKT kitaalamu sasa kimbinu ndani ya uwanja. Yaani namna walimu hawa wanavyozi approach mechi. Ukiwatazama Dar es Salaam Young Africans, mwalimu ama benchi la ufundi lilipoachiwa timu hizi kwa sasa wameondoka kwenye mfumo wa kutumia double striker. Kwa nini? Kwa sababu ziko nyakati huu mfumo umekuwa unawaangusha timu, inashindwa kutengeneza nafasi nyingi, hasa pale ambako timu inapokuwa inatumia mastreka wawili. Sasa hivi anaanza striker mmoja. Anapoanza striker mmoja, manake Yanga kitaalamu inakuwa na wastani wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi za wazi ambazo Yanga kama anaweza wakazitumia, wanao uwezo wa kufunga magoli mengi sana.
Sasa kesho nikijaribu kutazama bado naiona Yanga itakwenda na striker mmoja tena. Kitaalamu Dube yule yule aliyekosa nafasi tatu mpaka nne, mwalimu anatakiwa kuanza naye ili kumtengenezea saikolojia nzuri ya kwamba wewe ulikosa nafasi unatakiwa kuanza.
Kwa maana hiyo sasa
Nini ambacho kinatokea sasa? Kinatokea nini kwa Yanga inapoanza na striker mmoja? Means sitatengeneza nafasi nyingi sana. Sasa kwa nafasi nyingi sitategemeana uwiano wa nafasi zilizotengenezwa na uwezekano wa wachezaji kuzitumia.
Kwa maana hiyo Young Africans kesho anaonekana anakwenda katika hatua ya nusu fainali bila ubishi.
Kwanza sasa hivi Yanga anaongoza goli moja kwa mujibu wa takwimu ambazo nimezisema.
Sasa hivi.